Jukwaa la Asiye na Jukwaa ni kipindi cha mijadala kitakachogusia kila sekta ya maisha ya kila siku katika jamii na uchambuzi wa kina na kuonyesha njia bora za kuyaendea masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kidini. Ungana nasi kila siku kuanzia saa 3 usiku kwenye Jukwaa la Asiye na Jukwaa. Onyesha kujali na tushiriki kwa pamoja. Na hii ndio faraja kwa umma. 104.1 FM Radio Kheri.
Duniani tunapita, ndugu zetu twawaambia, akhera inatuita tuita, yafaa kufikiria.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo.
Wasikilizaji wapenzi wa Radio Kheri na Radio Kiblateni Iringa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika siku nyingine, siku ya leo, siku ya Jumamosi, tukiwa na sehemu ya pili ya jukwaa maalum la Waislamu na miaka 50 ya Muungano wa Tanganyika. Kumbuka kwamba jukwaa hili liko hewani pia katika Radio Kiblateni Iringa katika frequency za 103.6 FM na pia katika mtandao kiblaten.tunein. Mgeni wangu leo hii hapa studio ni Sheikh MohamedSaid ambaye nilikuwa naye jana, na katika kipindi chetu cha jana, mpenzi msikilizaji, tulizungumza mengi. Tulianza na dhana ya kuwa historia ya Zanzibar inapotoshwa, tukagusia sehemu ndogo ya hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete aliyoitoa jana katika ukumbi wa PTA viwanja vya Mwalimu Nyerere kwa mnasaba wa kutimia miaka 50 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Pia tulizungumzia kauli ya Mheshimiwa William Lukuvi aliyoitoa siku chache zilizopita akiwa kanisani kuhusiana na hali ya Waislamu wa Zanzibar watakayokuwa pindi zikiwepo serikali tatu. Na tulipita juu juu tu kuhusiana na muungano, au pia tulizungumzia masuala ya tulizungumzia masuala mengine ambayo yalikuwa yanahusu hali ya kuogopewa Waislamu au kule Zanzibar, na tukaangalia namna gani mapinduzi yalivyokuwa na ushirikiano mkubwa ulivyokuwepo kati ya Waislamu au ya watu wa Zanzibar na watu wa bara. Sheikh Mohamed, ulikuwa unataka kupitia pitia labda kuchomekea kidogo?
Naam, moja moja tu katika yale yote ambayo jana nilieleza, moja ambalo watu wengi wamenipigia simu na kuniuliza ni pale niliposema kuwa si kweli kuwa kulikuwa na tabaka zinavyosisitizwa hivyo, kuwa Waafrika walikuwa chini peke yao na Waarabu wako juu.
Ndio.
Nilisema kuwa historia ya Zanzibar ukitizama kwa uhalisia wake ni kuwa kulikuwa na Waarabu masikini
Ndio.
wakifanya kazi ambazo anafanya Mwafrika yeyote, na mojawapo ni kuwa kulikuwa na Waarabu wakifanya kazi wakiita ya kuzamia lulu, yaani kutapisha vyoo. Kwa vijana wa sasa hivi watapata tabu kujua kutapisha choo nini, lakini wazee wanajua, wakifanya Waarabu na wakitia kwenye mapipa, wakibeba wenyewe na kupeleka.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Na kulikuwa na Waarabu wakifanya kazi ya kinyozi na wakiwanyoa Waafrika, sio katika sehemu zao za biashara, hapana, chini ya mnazi.
Ndio.
Nikaeleza kuwa hili limetiwa sana chumvi pamoja na historia ya watumwa, lakini kubwa ni vile kusema kuwa wale watu wenye asili ya Kiarabu pale Zanzibar ni wageni, wakati wale wamekuwa pale vizazi na vizazi na vizazi, makaburi ya babu na babu na babu yako pale. Na hii propaganda nikaeleza kuwa ndiyo iliyosababisha mauaji makubwa katika mapinduzi ya tarehe 12 Januari 1994.
Sasa nikaeleza vile vile, ungetegemea katika miaka 50 ubaguzi huu ukawa haupo tena, lakini leo tuko hapa tunazungumzia ubaguzi ule ule na propaganda zile zile, isipokuwa tu tofauti ni kuwa hao wanaelezwa sasa hivi mambo haya, alhamdulillah, hawako tayari kusikiliza uongo ule. Na ndio maana ukaona leo Zanzibar kuna serikali ya
Umoja wa kitaifa.
kitaifa. Hii ni kueleza kuwa tunaanza kuondoka kule, tunakuja kwenye dunia mpya. Ni hilo tu Sheikh Hassan nataka kusema.
Asante sana. Labda niwakumbushe wasikilizaji kwamba jana pia tulikuwa tumemaliza tulizungumzia kuhusu ile tabia ya kuchanganya Uislamu na Uarabu na ile dhana ya kuhisi kwamba ukoloni wa Magharibi ni hafifu kidogo kuliko ukoloni wa Arabu huko Zanzibar. Hilo tulilizungumzia. Leo Sheikh Mohamed ni siku ya kwanza ya mwaka wa 51 wa muungano wetu.
Naam.
Tumetimiza miaka 50 ya muungano. Na kabla ya miezi mitatu iliyopita tulisherehekea kutimia miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar. Katika minasaba hii miwili, wapo watu wamekumbukwa kwa mchango wao au kwa michango yao mizuri katika mapinduzi na pia katika kuziunganisha nchi zetu mbili. Hivyo walipewa nishani. Unafikiri wapo waliostahiki zaidi kupewa nishani na walisahauliwa?
Naam. Kwanza ngoja nitakwambia kitu kimoja. Na jana niligusia kuwa hii historia imepotoshwa. Ili uweze kutoa nishani kwa watu ambao wameshiriki katika mapinduzi, kwanza unachotakiwa uwe na ile historia ya kweli.
Naam.
Mimi nimezungumza na Salim Rashid, nimefanya mahojiano nyumbani kwake pale Vuga.
Katibu mkuu wa kwanza wa Baraza la Mapinduzi. Ndio.
Nilimuuliza habari ya jeshi lile lilotoka Tanganyika kutokea mashamba ya Mkonge. Akasema hapana, hapakuwa na kitu kama hicho.
Naam.
Nikazungumza na Baraka Shamte,
Ndio.
nikamuuliza swali lile, akasema hapana, hili jambo halipo. Hawa ninawataja kwa majina yao zamani, kwa sababu hata zile recording zipo tukizungumza kuhusu hili. Kuna wengine nimewauliza lakini nje, na wameniambia wao hawajapata kusikia kitu kama hiki, lakini upo ushahidi. Na Dr. Harith Ghassani siku nilipomwambia kuwa mimi nina taarifa kutoka kwa mzee wangu Mohamed Omari Mkwawa kuwa yeye na Victor Mkelo walikuwa wanawatayarisha vijana kutoka mashamba ya Mkonge kwenda Zanzibar kupiga kura na kupindua mwaka 64. Na nikamwambia haya maneno, nilimwambia Omani, nikamwambia aliponiambia naandika nitakuandika kitabu cha historia, nikamwambia uje Tanga uone na huyu bwana.
Naam.
Na yeyote aliyesoma kitabu kile analiona hili dhahiri, limeelezwa dhahiri pale. Na baadhi ya Wamakonde wale, ni wengi kwa walikuwa ni vijana wa Kimakonde, hawakurudi huku bara Tanganyika, wako pale. Na ukitizama kitabu cha Dr. Harith Ghassani hao utawaona. Sasa kiongozi wa mapinduzi Abdalla Kassim Hanga hatajwi kwenye historia ya mapinduzi, na yeye ndio alikuwa akishirikiana na Oscar Kambona huku, maki hapa ndio ilipokuwa base, mipango yote ilikuwa inatengenezwa hapa.
Naam.
Na Jimmy Ringo alikuwa Tanga. Huyu Jimmy Ringo alikuja kufa baada ya kuuliwa baada ya mapinduzi. Sasa hizi medali unawapa watu gani? Sasa nitakwambia kitu kimoja, na ndio hivi vitu wanahistoria wavifanyie kazi, wafanyie tafiti na waandike. Mchukue kama mtu kama Ali Mwinyi Tambwe. Ali Mwinyi Tambwe amepewa nishani ya mapinduzi.
Naam. Naam.
Lakini katika uhai wake Ukitaka ugombane na Ali Mwinyi Tambwe akufukuzi nyumbani kwake, nenda kamuuliza habari ya mapinduzi. Lakini mzee Mkwawa katika maelezo yake kwa Dr. Harith Ghassani anasema, mimi walioniingiza katika shughuli hii ya kuvusha wa Makonde kupeleka Zanzibar alikuwa Ali Mwinyi Tambwe na Jumanne Abdalla. Jumanne Abdalla ndo alikuwa mkuu wa mkoa Tanga, na Ali Mwinyi Tambwe yeye nadhani alikuwa mkuu wa wilaya
Tanga,
Tanga hiyo 61. Na huyu mzee mimi siku ya kwanza nilipozungumza naye, kwanza nilipata wasiwasi, lakini jinsi alivyokuwa ananitajia yale majina na alivyouliza ile tarehe na imani, nikajua huyu haya mambo anayosema ni ya kweli, si mambo ya kutunga. Na alitupeleka mpaka kwenye kile
sehemu ya ndio.
kijiji, mpaka sehemu ambayo walikuwa wanaiweka boti wanaingilia pale majazi kuondoka nayo, mpaka hoteli ambayo walikuwa wanakunywa chai kabla, maana walikuwa wanatembea wanavuka usiku, amenieleza. Sasa leo mzee Mkwawa yu hai, hakupata nishani. Victor Bukelo amekufa, hakuna mtu yote alikuwa anajua kama Victor Bukelo alihusika katika mapinduzi, lakini kwa kauli yake anasema siku ile ya tarehe 11 kuamkia 12 sisi tulisubiri habari za mapinduzi ofisi ya TANU Tanga. Sasa Ali Mwinyi Tambwe ilikuwa ukimwambia habari ya mapinduzi atakufukuza. Mimi Ali Mwinyi Tambwe nimemfanyia mahojiano, lakini kuhusu historia ya TANU, kwa sababu yeye siku ya kwanza Agasti 1954 yeye tayari kisha kuwa mwanachama wa TANU, na mtu alimuingiza kwenye chama cha TANU ni Zuberi Mtemvu. Amekwenda Profesa Harub Othmani, anataka kujua chanzo cha mapinduzi na muungano. Basi anasema pale pale ndo ulikuwa mwisho wa mazungumzo yetu, kanitoa nje. Vipi umezungumza naye? Akasema mimi aliniita mwenyewe, alisoma manuscript yangu, akisema hapa kuna mswada, akisema kuna makosa mengi hapa, mwambie huyo kijana aje mimi nizungumze naye. Na kwa kweli nilibadilisha mambo mengi, kwa sababu kama nilivyosema Uingereza, nilikuwa nasikia from the horse's mouth, kwa mtu aliyekuwepo. Sasa ujiulize, kwa nini Ali Mwinyi Tambwe uhai wake anakataa kuhusishwa na mapinduzi? Kwa nini anakufa na nishani ya mapinduzi? Huoni hichi ni kizungumkuti? Ni jambo ambalo halielezeki.
Naam.
Naam, Sheikh Hassan,
Hilo tumelifahamu, lakini vipi tutakuwa na muungano uliokuwa imara na utaendelea wakati tunakubali kwamba asilimia 99 ya Wazanzibari ni Waislamu, lakini wakati huo huo Waislamu wa bara bado wananung'unika na serikali yao?
hili ndio swali zuri, bahati mbaya umeniuliza mimi Sheikh Hassan. Hili swali tungewauliza viongozi wetu. Nyinyi viongozi kila siku mnasema kuna umoja nchi hii, lakini ukweli ni kuwa umoja haupo. Waislamu hapa wamepata kutembea nchi nzima wakilalamika kuwa nchi hii wanabaguliwa, hawana fursa sawa kama wenzao wa Kristo. Na utake usitake, ili kuondoa mzozo tuseme sisi nusu kwa nusu, nchi hii nusu Waislamu nusu wa Kristo. Ingawa ukienda kwenye takwimu nje ya takwimu zetu wanakuonyesha kuwa Waislamu ndio wengi wengi.
Ni wachache, ni wengi, ni wengi.
Vipi nyinyi huku hamwatendei vizuri sana Waislamu wa Tanganyika? Mtegemee nyinyi mtapendeza Zanzibar kiasi muwe na muungano uliokuwa imara vipi? Ndo jana nikakuletea sakata la OIC mwaka 1993 pale ambapo waliosimama kidete kuwasaidia Waislamu wa Zanzibar waingie kwenye OIC ni watu kutoka bara, kutoka Tanganyika.
Hilo swali lingekwenda kwao ndo lingependeza zaidi, labda wao waangeleza vizuri. Kwanza wakubali kwa hakika tuna tatizo, kitu ambacho ni tabu kwa wao. Na kama utakumbuka jana nilisema kitu kimoja, nilisema, na hizi ni takwimu zilizopita nyuma, ni kuwa katika bunge la Tanzania
Ndio.
Katoliki wana viti 76%. Toka wakati huo walipofanya utafiti huu mpaka sasa hivi, huyu ni Padre Sivalon ndo aliandika hivi, si mimi. Padre Sivalon Mkatoliki.
Ndio.
Wakatoliki wanahodhi 76% na 24% ya viti vilivyobakia wamegawana kati ya Waislamu na Wakristo. Na katika ile 24% Waislamu wao wanavyo viti 6%, ndio kusema 94% ya bunge liko mikononi mwa Wakristo. Sasa kwa mtafiti yote atajiuliza hili limekujaje? Bahati mbaya au mpango maalumu? Kwa sababu historia inatuonyesha watu walioanza hizi siasa za vyama hivi vya siasa Waislamu, uhuru wote umepiganwa, zile wanaita nini, simbo za Kiislamu, hata ukienda kutazama picha unawaona vipi watu ghafla hawaonekani popote. Sasa haya ndio maswali ambayo viongozi wetu, labda siku moja Sheikh Hassan uchukue juhudi uwakaribishe hapa Radio Kheri, uwaulize hilo swali ambalo umeniuliza mimi, uwaulize wao, itakuwa aula zaidi. Sana Sheikh Hassan.
Unafikiri Sheikh Mohamed, tukiwa tunaianza miaka 50 mingine leo hii, wapi tunaelekea na tukiwa na dira gani?
Naam. Hili swali hebu liniulize tena kwa njia nyingine.
Leo tunaanza miaka 50 baada ya kumaliza miaka 50
Una maana tutegemee nini huko mbele?
huko mbele.
Mimi kwa fikra yangu ni kuwa kule mbele kuna tisha, huko mbele kuna tisha.
Ndio.
Na kuna tisha kwa nini? Si swala la muungano tu, eh?
Ndio.
Hata uhusiano wetu hapa Tanganyika baina ya serikali, Wakristo na Waislamu ukoje? Nadhani unajua kuwa kuna malalamiko mengi sana ya Waislamu. Kila serikali imelalamikiwa na, ukitoa serikali ya Mwalimu Nyerere ambao Waislamu hawakuweza dhahiri kutoka na kusema, lakini kulikuwa na askari wa msituni wakimwaga makaratasi mengi tu yalikuwa yakimwagwa, wakisema tunalalamika hiki, tunalalamika hiki, tunalalamika hiki. Nadhani watu walikuwepo, nakumbuka ile grupu ya vijana ikiitwa Warsha ambayo ilikuwa inalalamika kwa mara ya kwanza mwaka 81, walifanya utafiti kuonyesha kama Waislamu wanabanwa kwenye elimu. Amekuja Rais Mwinyi kalalamikiwa kuwa kuna dhulma, lakini hakuweza kufanya chochote. Amekuja Mkapa dhahiri Diamond Jubilee pale, na namkumbuka Madabida ndio alisoma ile risala ya Uislamu, na alipokuja kujibu Rais Mkapa alisema nipeni ushahidi kama kweli kuna dhulma ya Waislamu. Ushahidi ukapatikana. Dr. Mustafa Njozi akaandika kile kitabu cha Mwembe Chai Killings. Ukweli ulipokuwa sasa utasomwa na watu, kitabu kikapigwa marufuku, ikawa kosa la jinai kuwa na kitabu kile. Sasa hii ndio hali. Juzi juzi tu hapa kuna taarifa la askari waliokwenda kuua Waislamu, kuchoma misikiti.
Kilindi kwa vyombo vya habari wote wameogopa kuandika, lakini jambo ambalo linajulikana. Mimi kwenye blogu yangu nimeweka mpaka sauti za watu ambao mimi mwenyewe nimefanya mahojiano zungumza. Sasa Zanzibar wanaona hayo ambayo wanafanyiwa Waislamu wenzao hapa. Katika kama hali hiyo, unadhania wale wanaweza kuwa na hamu sana kuwa wajiweke chini ya watawala kama hawa ambao huko tu waliko Waislamu ambao ni ndugu zao kwenye nchi wanafanya hivi? Unadhani kuna vitu ukivisema we mwenyewe nafsi yako inaogopa hata kuvisema, lakini huu ndio ukweli. Na mimi kama navijua nina dhima kwa kutegemea mambo mawili. Kwanza, wasiojua wajue kuwa ipo dhulma. La pili, kama kuna dhamira safi basi waangalie mambo haya, wasiseme tu haya ni mambo ya watu wa siasa kale. Hapana, watizame ule ukweli wake. Mimi nimemsikia kijana mmoja aliyekwenda Kilindi kufanya uchunguzi wa tatizo la ile kijiji kizima kusafishwa, Waislamu hakuna kukaa pale. Anasema sisi tulishangaa siku tulipovamiwa mchana, hatukutegemea ugomvi wa malipo ya ushuru wa soko uje katika kupigwa Waislamu kwenye misikiti na kuambiwa hawa ni siasa kali na kadhalika na kadhalika. Hatukutegemea vitu hivi viwili, kuwa kwa nini hawa chanzo chake ni kulipa ushuru, bahati mbaya wao waligombana nao ni Muislamu, watoke pale waje watupige sisi kwenye kijiji ambao wala hatukujua huko kimetokea nini. Naogopa Sheikh Hassan tusitoke nje ya maudhui hii, lakini hizi ndio picha ambayo vijana katika mtandao leo wanasoma. Vijana Kizanzibari wanasoma kwenye mzalendo.net, wanasoma kwenye blog yangu, wanasoma kwingine. Kwa kumalizia, nitakwambia mimi mwenyewe nilizungumza na vyombo viwili vikubwa vya habari, Deutsche Welle na BBC, nikawapa na ushahidi. Wamesema kwanza, waliniambia bwana, sisi tutakwenda wenyewe huko kutizama. Baada ya kusema bwana, hili jambo zito hatuwezi bwana. Akasema sawa, lakini dhuluma hapa imepitika. Ni hivyo tu Sheikh Hassan.
Sheikh Mohamed, nikurudishe katika swali la jana, na kuna wasikilizaji wengi tu walitamani sana ulirejee swali lile la jana kuhusu ile dhana nzima ya ukoloni wa magharibi ambao ulikuwepo Tanganyika
Naam. Naam.
kidogo ni hafifu kuliko ukoloni wa Waarabu uliokuwepo Zanzibar. Ukweli huo au dhana hii ungezungumziaje tena kwa mara nyingine tena?
Kwa kweli Waarabu hawakuwa na koloni Zanzibar. Hawakuwa na koloni Zanzibar.
Hii miaka 100 na walikuwepo Zanzibar tangu 1000 walikuwa na nini?
Hawakuwa na koloni. Walikuwa na utawala wa kisultani.
Naam.
Na wamekuja pale, kuna hii historia nimeieleza hapa. Hata siku moja Wazanzibari hawakupata kunyanyua silaha
Ndio. Ndio.
kwenda kupigana na sultani. Si kama nasema kwa usultani ni mzuri,
Ndio.
La, lakini naeleza ule ukweli wa historia. Na kama utakumbuka nilikwambia kuwa masultani wameondoka hapa, mikono yao haina damu. Wameondoka Zanzibar, pinduliwa. Hawezi kusimama mtu akisema sultani aliniulia ndugu yangu. Huu ni ukweli, na hizi ndio historia zisomeshwe watu wajue, baada ya kupeleka propaganda kuwa walikuwa bibi zetu wakisafisha nani, unafahamu zile, wakisafisha barabara kwa maziwa yao, mambo ambayo yaleta fitna kubwa na ndio yalisababisha mauaji makubwa sana. Kuna watu wanaweza kuchuja mambo. Hadithi kwa Beit al-Ajaib, unaziona zile nguzo zile, Kazikwa mtumwa mmoja pale. Na bahati mbaya sana propaganda hizi zilikuwa zikienezwa na wamishonari.
Kila nguzo, kuna kauli zinazosema kwamba kila nguzo ilichomekwa pale kwa damu ya watu 80.
Subhanallah, uongo, uongo kupita kiasi. Sasa unapozungumzia ukoloni, zungumza ukoloni wa Kijerumani Tanganyika, ambapo wananchi kwa kuona ule ushenzi wao, samahani kwa kutumia hili neno, lakini ule ushenzi wa Wajerumani, waliamua kusimama na kupigana nao vita vya silaha. Na ukipenda ninaweza nikakupa mpaka majina ya viongozi wa vita vile.
Akina nani?
Kwanza ni vile vita makabila yalijiunga, vita vya Majimaji 1905 mpaka 1907. Wamatumbi kiongozi wao alikuwa Kinjikitile Ngwale, maarufu huyo.
Ndio.
Wamwera kiongozi wao alikuwa Sultani Suleiman Mamba. Huyu kabla ya kunyongwa alitoa hotuba nzuri mpaka leo ipo, kuambia Wajerumani, akawaita wahuni, akawaambia ninyongeni nyinyi wahuni, nyinyi mmekuja hapa kufanya vurugu kwenye nchi yetu. Wangindo kiongozi wao alikuwa Abdallah Chiami. Wayao kiongozi wao alikuwa Mataka Ambuje. Shamisi Mataka mfate siku moja, hebu mkaribishe hapa akupe historia ya kina Mataka au historia yao, afu mwambie mwenyewe akupe yale majina yao, ile yeye Hamisi bin Mataka bin nani, mpaka huko utakuta waliopigana na Mjerumani. Wangoni kiongozi wao alikuwa Songea Abdul Rauf Mbano. Songea Abdul Rauf Mbano.
Abdulrauf Mbano.
Historia hii ni nzuri sana ukifanya utafiti ukaisoma. Lakini katika historia ambazo zinawatisha viongozi wetu ni historia hii. Umeona majina hayo eh?
Hili ni swali nililokuwekea baadaye.
Sasa ukitaka Sheikh Hassan kuniuliza ukoloni, tuzungumze ukoloni huu. Hao Waarabu unaosema wewe kuanzia 1832 wakati Said Said alipokuja huku mpaka leo, wale walioana sana na bibi zetu na Uarabu wewe umemwona Jamshidi wewe, hebu tizama, mtizame Jamshidi ule. Wewe uione damu ya Kiafrika pale? Eh?
Naam.
Uende hapo damu ya Kiafrika. Na Jamshidi alikuwa na nini? Mambo yote alikuwa amekamata mwenye Mwingereza. Huu ndio ukweli. Sasa mtu akitaka kuzungumza ukoloni wa Arabu, hapana. Tuzungumze ukoloni wa Arabu wa Wajerumani ndio mzuri. Na hawa wote walinyongwa. Hawa wote walinyongwa.
Walinyongwa.
Mwarabu amemnyonga nani? Kuna mtu alifanya utafiti kutaka kujua, kenda kwenye mafaili ya kesi ambapo Mwarabu na Mwafrika wanashtakiana mahakamani, kutizama kama je, kulikuwa na dhulma, ile miscarriage ya justice. Wallahi inakuwa pia hakuna mahali popote ambapo Mwarabu kapewa haki kwa sababu ya rangi yake. Huu ndio kweli. Hivi ndio vitu tuvisisitize leo. Tusikae katika mambo ya propaganda kuwa Waarabu walikuwa na starehe. Waeleze vile vile kulikuwa na matopasi Waarabu wenyewe wakiwa wengine, manake si kuwa watu wote walikuwa kiishi kwenye majumba mazuri. La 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 la, kwa Mwarabu maskini vile vile. Aisha Hassan.
Mpenzi msikilizaji, hii ni Radio Kheri ikiwa imeungana na Radio Kiblaten huko Iringa katika kipindi chetu hiki cha Jukwaa kwa Asiyekuwa na Jukwaa, ikiwa na mada maalum sehemu ya pili ya Waislamu na miaka 50 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Wapenzi wasikilizaji, kwamba leo hii tunasikitika kwamba hatutakuwa na SMS, lakini tupigieni simu kwa nambari ifuatayo 0222 183 895.
022 183 895. Hiyo ndio nambari yetu ya simu. Wakati tunapumzika, tutarudi tena baada ya dakika chache zijazo.
Jukwaa la Asiye na Jukwaa ni kipindi cha mijadala kitakachogusia kila sekta ya maisha ya kila siku katika jamii na uchambuzi wa kina na kuonyesha njia bora za kuyaendea masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kidini. Ungana nasi kila siku kuanzia saa 3 usiku kwenye Jukwaa la Asiye na Jukwaa. Onyesha kujali na tushiriki kwa pamoja. Na hii ndio faraja kwa umma. 104.1 FM Radio Kheri.
Duniani tunapita, ndugu zetu twawaambia, akhira inatuita tuita, yafaa kufikiria.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika, hunijaa moyo shaki na machozi kunitoka, husoma wala sichoki, ni ajabu ya Rabuka. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Hakika ni miujiza ya tumwa wetu nabia.
Baada ya mapumziko hayo mafupi, mpenzi msikilizaji, tumerudi tena katika jukwaa letu la siku ya leo, na kabla ya hapo, labda nisome huu mhadhara. Wadhamini wa Masjid Maamur Upanga wanawaalika Waislamu wote kwenye mhadhara utakaofanyika Masjid Maamur siku ya Jumapili kesho tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2014 baada ya swala ya Maghrib. Mada ni Uislamu, dini ya amani na salama. Mhadhiri Dr. Abdallah Abdul Shakur ndiye atakayetoa muhadhara huo, ambaye anatoka Chuo cha Kiislamu cha Ng'ombe. Kwa wasikilizaji wetu walioko Iringa ambao mngetaka kutupigia simu, mnaweza mkatupigia kwa nambari ifuatayo 0787 666 113. Tungeomba wasikilizaji wa Dar es Salaam msitumie nambari hiyo, tuachie wenzetu walioko Iringa ambao wangependa, au kwa wale ambao wanaisikia Radio Kiblaten 0787 666 113. Hiyo ndio nambari ambayo mnaweza mkatupigia. Sheikh Mohamed, tuna swali hapa. Ulizungumza kwamba kuna dhana kwamba upo upotoshaji wa historia ya nchi yetu hasa katika upande wa Kiislamu.
Naam, naam,
Unafikiri, unadhani ni kwa nini hasa unatokea upotoshaji huu?
uoga
Uoga wa nini?
kuutukuza Uislamu.
Kwani Waislamu wanatukuzwa?
Manake kama mathalan, kama utaielezea historia ya Waislamu kupambana na dhulma, tukianza na vita vya Majimaji na Ujerumani, nimekutajia hapa majina umeyaona, eh?
Ndio.
Na wale si watu wadogo, wale walikuwa ndio viongozi machifu wale.
Ndio.
Nimekutajia hapa Kinjikitile Ngwale ndio alikuwa kabila la Wamatumbi, akaongozwa Matumbi, jeshi la Wamatumbi. Wamwera jeshi lao likiongozwa na Sultan Suleiman Mamba. Wangindo alikuwa Abdalla Chiami.
Wayao Matakambuje, na Wangoni Songea Abdulraufu Mbano. Na ukitaka kujua kama kuna matatizo kwenye makumbusho ya vita vya Majimaji, haya majina utayaona. Jina la Songea Abdulraufu Mbano, chifu wa Wangoni, hutaliona, haliandikwi hilo.
Kwa nini
Hofu kila siku utaona Songea Mbano Abdulrauf, haliandikwi.
haliandikwi?
Nikushangaza. Wewe unajua kama mkoa jina lake Abdallah?
Chifu Mkwawa wa Iringa jina lake Abdallah,
Ndio. Naam. Umepata kusikia jina likitajwa hata siku moja? Unajua kama alikuwa na ndugu yake katika majenerali wake mmoja jina lake Yusuf. Sasa ikawa hii elimu, manake sisi tulibanwa elimu na ukoloni, Waislamu tukupata elimu. Sasa huwezi kutegemea mtafiti wa Kikristo akaiandika historia ya uhuru kwa ule ukweli wake.
ndio
Na wallahi si kama napiga zumari langu mwenyewe, laiti kama nisingeliandika kile kitabu changu The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism in Tanganyika, mashujaa wetu wengi
wasingeleweka,
isingeleweka. Na hakika kwenye kitabu kile baada ya kukitoa kilileta mshindo mkubwa katika ile kusema kuwa TANU, kama unataka kumpa mtu mmoja sifa basi hawezi kuwa Mwalimu Nyerere.
ndio.
Hatuna haja kuja huko, hii history tumeshaisema sana sana, watu wanajua. Sasa boga huu ndo ule juzi kasema Lukuvi, ilikuwa ndani ya kifua siku zote, kasema kuwa tukiwaachia Zanzibar serikali tatu wakawa na madaraka yao wenyewe, hapo Uislamu utakuwa na nguvu. Sasa hizi ndio hofu. Nitakupa mfano mwingine, ni kuwa hata ukitizama watu ambao wameenziwa katika nyanja tofauti, hukuti watu waliopigania uhuru wa nchi wameenziwa, hukuti. Hata Mwalimu Nyerere alipokuwa anaondoka katika madaraka mwaka 85 alitoa medali, alitoa medali 3979. Ungetegemea Nyerere kwa sababu alianza maisha yake ya siasa hapa Dar es Salaam na alikuwa nao kuidai nchi hii, anawajua bega kwa bega, kuanzia TANU hawana kitu, wanatembea kwa miguu mpaka wakaja kuwa na nafasi mpaka kuchukua serikali. Ungetegemea wale wakawaenzi, hakuwaenzi, hakuwaenzi, na mpaka leo hawajaenziwa. Watu walikuwa hawajui kama Sheikh Hassan bin Amir alikuwa mstari mbele kudai uhuru, watu walikuwa hawajui mpaka tulipokuja kusema. Na huu ni uoga tu, kuwa wanaogopa kuwa Uislamu utapata sifa, kuwa watu walikuwa watu barabara. Mimi leo mpaka nachoka, kila vijana wa Kiislamu shule wakiwa na hafla nini wanataka nenda nizungumze historia ya Uislamu waliopigania uhuru wa nchi hii. Nadhani mkutosheleza Sheikh Hassan.
Hapa kuna swali, hawa machifu wote Abdalla Mkwawa, Suleiman Mamba, Kinjeketile, Abdalla, wengi hakuna mataka, yote ni majina ya Kiislamu, na Wajerumani na Waingereza waliishi nao viongozi hawa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini tushindwe kuishi na viongozi wengine wa Kiislamu, yani kizazi kingine cha Kiislamu? Kuwe na hofu kama ulivyozungumza.
Swali hilo umelipeleka sipo.
Ni kwako wewe ndio ulioniambia kwamba kuna hofu. Hofu gani kama Kama wakoloni wa Kijerumani na Waingereza waliweza kuishi na viongozi hawa ambao wengi wao walikuwa Waislamu, au wote walikuwa Waislamu, na hawakuwa na hofu hiyo, pamoja na kwamba waliwaua wengi wao.
Naam. Hofu Waingereza, hofu walikuwa nayo vile vile. Pitia faili za Special Branch. Sasa hivi faili za Special Branch kule Uingereza zimefunguliwa. Pitia uone nini walikuwa wanafanya kwa wazee wetu, kuwakea watu ambao wanawaripoti saa 24. Hofu. Wajerumani wamepigana na wazee wetu vita sa vya silaha, ingawa wazee wetu walishindwa, lakini wamepigana kuweka heshima yao. Hofu. Sasa leo hofu ni kuwa Uislamu utanyanyuka, utakuja juu, na kama Uislamu ukija juu, wao wanahisi imani zao zitakuwa hazina nafasi. Kwa njia nzuri ni kuwabana Waislamu wasipate elimu, wasipate chochote, wawe watu tu kama unavyoona hivi sasa. Maana kama mtu unatizama unaweza kupata hisia kama nchi hii nchi haina Waislamu mpaka utakapokuja hapa Tanzania, ala, hivi kuna Waislamu. Unalikumbuka tatizo la sensa eh? Hivi kwa nini wao walikuwa wanatangaza dunia nzima kwa nchi ya Kikristo? Kwa nini unadhani? Kwa nini walikuwa wanatangaza hivyo? Lakini tulipokuja kuambia hapana, nyinyi hamko wengi hapa, kama mnataka kusadikisha basi nawekeni kipengele cha dini. Hofu. Na katika hili swala sasa ndio hivyo nakuambia Hassan, haya maswali ni mazito, tunaweza tukatoka katika maudhui ya hii mada yetu ya miaka 50 Waislamu na miaka 50 ya Muungano.
Tuwache wasikilizaji wakuulize wewe sasa hivi.
Inshallah.
Mpenzi msikilizaji, kwa yule ambaye angetaka kumuuliza Sheikh Mohamed katika mada tunayoizungumza hivi sasa, tupigie simu na kwa nambari 022 2183 895 kwa waliopo, kwa wale wamesikiliza Radio Kheri. Kwa wanaopitia kusikiliza kwa kupitia Radio Kiblateni Iringa, watupigie kwa nambari ya 08 0787 666 113. Naona kuna simu. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam rahmatullahi wabarakatuh. Ungeongeza sauti kidogo. Na unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Mudi Safari kwa Kinondoni mwako.
Punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Nishapunguza.
Naam, endelea.
Nilikuwa nataka kuuliza kwamba huyu shehe kipindi kile cha wakoloni au viongozi wetu hao akina Kinjikitile Ngwale nao wenzake walikuwa viongozi wanatumiwa kama kuwajulisha hao wengine hao kufanya kazi. Hao walitumia wale walikuwa viongozi kivipi katika nani ule ukoloni? Kwa hiyo kwa salamu kuuliza tu kwamba walitumiwa kivipi yani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Mohamed anauliza wewe, kijana yuko Mtambani
Naam.
au akina Kinyakatile na wengine wametumiwa vipi na viongozi?
Wametumiwa, sijamuelewa swali lake, kutumiwa vipi vipi?
Swali lake anasema kwamba hao walikuwa viongozi na wao walitumiwa vipi na watawala walikuwepo wakati huo.
Naam. Kutumiwa sijui ana maana gani kusema kutumiwa.
Amezungumza kutumiwa. Ngoja tuna simu nyingine. Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Abu Zinira, anapiga simu kutoka Salasala huku Kinzudi.
Naam.
Naam, swali langu nilipata kuuliza Sheikh Muhammad Saidi vile vitabu ambavyo ameviandika, Vipi vizazi vyetu ambavyo sasa hivi vinaendelea kukua watavipataje, au ameandaa vipi kiasi kwamba kama wanafunzi wa shule za Kiislamu wapewe waweze kusoma kama kwa muhtasari hivi angalau kuweza kuielewa hiyo historia, au wanafunzi wa vyuo vikuu angalau basi anapotoka waweze kujua historia na ikiwezekana kwamba waweze kuitetea pia.
Asante, swali lako limefahamika.
Haya.
Sheikh Mohamed.
Ili kitabu kiwe na maana kuwa kiweze kusomeshwa kwenye shule, lazima kitiwe kwenye mtaala, na mitaala ni katika Wizara ya Elimu. Na nitakupa mfano mmoja tu, utaona uzito wa hilo jambo wewe ulilolisema. Hawa Oxford University Press mwaka wa 2006 waliniomba niandike kitabu cha watoto wadogo, kitabu ambacho kitaeleza historia ya uhuru wa Tanganyika. Katika kueleza historia ile, mwanafunzi vile vile atajifundisha na lugha ya Kiingereza. Mimi nilikuwa sijawahi kuandika kitabu cha watoto wadogo. Wakasema sisi tutakuelekeza vipi uandike. Wakaniletea mzigo mkubwa wa vitabu. Hii ilikuwa ni mradi wa wanaita Oxford University Press English Program, kitu kama hivi, na kwa Afrika Mashariki. Na kulikuwa wakati huo wananifuata mimi, tayari walikuwa washaandika vitabu 15 au 16 ambavyo vilikuwa katika mitaala ya nchi tofauti katika Afrika Mashariki hapa. Mimi nikaandika kitabu kinaitwa Torch on Kilimanjaro, na kile kitabu mtu kisoma unayaona maisha ya Mwalimu Nyerere toka siku ya kwanza alipoanza kupigania uhuru wa nchi hii mpaka ile siku ya uhuru. Kitabu kile mimi waliniita Nairobi, nimekwenda Nairobi mara mbili kwa hichi kitabu hiki kikakamilika, na wakaja Dar es Salaam hapa kukamilisha, kuniuliza maswali na nini, kile kitabu kamilisha. Na kwa kauli yao wenyewe wakaniambia, Mohamed, hichi kitabu ni kizuri sana. Na wakafanya hiyo wanaita ile launching.
Ndio.
Walikuja hapa Kempinski wenyewe kutoka Nairobi, kile kitabu kikazinduliwa, na mimi nikapewa wasaa, fursa ya kukielezea kile kitabu, na kulikuwa na watu wa magazeti na wa television. Ilikuwa hadhira kubwa kabisa. Na wale walialika watu wakubwa wote katika Wizara ya Elimu, na kila mtu alipewa nakala ya kitabu kile. Na Oxford walikuwa wanaamini kitabu kile kitauzika hapa na kitasomwa katika shule za msingi. Kile kitabu kimekataliwa. Oxford wananiambia, Mohamed, sisi tunashangaa, tulidhani hichi kitabu, kwa sababu Oxford hawachapi kitabu isipokuwa na hakika hichi kitabu kitakuwa barabara. Sema kitabu kizuri sana, na ni kitabu kinaeleza historia ya nchi yenu, tena kinamtaja mwenyewe Mwalimu Nyerere. Ukitazama ile jalada, Mwalimu Nyerere amesimama kwenye bonnet ya Land Rover, kavaa nguo za National Service na kofia, akashika kifimbo, anahutubia. Kile kitabu kimekufa. Nilikuwa wakati huo walivyokuwa na kitabu kile, wakaniambia niandike kitabu kingine. Pale pale nikawa nimeandika kitabu kingine kinaitwa The School Trip to Zanzibar. Wakakataa, wanasema hichi kitabu kizuri Mohamed, lakini kwa nchi yenu naona wewe si mwandishi unayependeza, kwa hiyo kukuchapa wewe sisi tutapata hasara. Hicho kitabu chako kisome mwenyewe.
Ndio.
Sasa si rahisi. Amekuja mwanafunzi mimi kutoka chuo kikuu, yeye kafanya digrii ya kwanza, anafanya digrii ya pili ya uzamili. Amekuja kunifanyia mahojiano, kwa hiyo kuandika dissertation yake, tasnifu.
Ndio.
Katika mazungumzo mnaambia Mohamed, mimi nimesoma kitabu chako chote, lakini popote nikifanya rejea kwenye kitabu chako, mwalimu wangu ananiambia usiguse kitabu hicho. Sasa hii ndio hali yenyewe, kuwa Waislamu tumefika mahali ambapo kila mahali huwezi kupita. Kuwa Oxford wamekitizama kitabu wamesema kizuri, lakini hapa na mimi mwenyewe nikafanya utafiti wangu, mimi nimekuwa kutazama, hebu hivi kitabu chako amekataa, hebu niangalie hivi vitabu ambavyo vinasomwa. Sina haja ya kusema, kama wewe bwana fanya na wewe utafiti, uvitizame vitabu ambavyo vinasomwa, utapata jibu.
Asante sana Sheikh Mohamed. Naona kuna simu nyingine hapa. Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Mwinyi Mshindo kutoka Kinondoni Moscow. Nataka kumjulisha nyuma Sheikh Muhammad kule Unguja ule katika Waarabu, kazi moja umeisahau shekhe wangu ya mzega mzega.
Naam bwana. Asante sana. Asante sana shekhe.
Haya bwana, kwa bwana.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Asante sana bwana.
Amin, amin, pamoja na wewe pia.
Asante sana bwana.
Amin na shekhe wangu, asante, jazakallahu fika.
Asante sana bwana. Asante sana.
Mzega mzega, ubebaji wa maji kwa madebe mawili.
Mzega mzega. Na picha mimi nimeona, wallahi nimepitiwa tu. Picha nimeona mimi. Mwarabu amebeba maji anapita kuuza kwa Arabu wenzake na kwa Afrika wenzake. Kweli huyu nakwenda kumuua, unasema huyu ndio alikuwa kamata watumwa.
Naona kuna simu nyingine. Halo, salamu alaikum. Msikilizaji, salamu alaikum. Naona amepotea. Naam, endelea.
Mimi nimemaliza, namshukuru tu Sheikh Mshindo kwa kunikumbusha hii kazi ya mzega mzega, na picha nimeona Mwarabu amebeba madebe mawili kwenye zile fimbo zile ameweka kwenye mabega yake, anauza maji kwenye mti ule, anauza maji.
Kwenye mti ule nambeba madebe mawili ya maji yale.
Naam, anauza maji.
Sheikh Mohamed, hivi sasa naona tuwe na tuwakumbushe tu wapenzi wasikilizaji kwamba simu ya kutupigia ni ile ile 022 2183895. Tunasikitika kwamba leo hatutakuwa na message. Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Habari?
Naomba punguza sauti ya redio yako.
Halo,
Naam, tunakusikia. Ni nani na uko wapi?
naitwa Ali Shali, nipo Magomeni.
Naam, Bwana Alishali, tunakusikia.
Asante, naomba nizungumze na Sheikh Muhammad hapo
Naam.
kwamba tuna hoja ya kuambiwa kuna mtu Mwalimu Nyerere kwamba yeye ndo mwasisi wa taifa hili, lakini taifa lenyewe linaitwa Tanzania. Halo,
Naam, bado swali lako halijakaa sawa.
ndio halijakaa sawa. Sasa katika kufuatilia maelezo ya Sheikh Muhammad hapo inaonyesha kwamba Waislamu wa Tanganyika wakati huo walianza mapambano kupambana na Mjerumani kwa misingi ya kutaka kujikomboa katika Tanganyika yao,
Ndio. Ndio. Naam.
na hatimaye baada ya kupambana na Mjerumani na Mungu akajalia Mjerumani.
Naona amekatika au mafuta yamemalizika, lakini nafikiri madhumuni ya swali lake umefahamu Sheikh Mohamed.
Sijala kwa sababu swali lenyewe halikumalizika, sielewa sana maana gani.
Ye, kwa mujibu alivyofahamu ni kwamba kulikuwa kuna watu wanataka kuondoa ukoloni wa Kijerumani, na hivi sasa inaelezwa kwamba Mwalimu Nyerere ndiye muasisi wa taifa hili, lakini kumbe walikuweko watu kabla yake waligombania.
Naam. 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 Ile la uasisi halina ugomvi. Kwa kweli mchango wa Mwalimu Nyerere alipoingia kwenye siasa, kwa sababu ule uongozi wa taa ulifika mahali hauwezi kukuamuka pale, ndio mwisho wa upeo wao.
Ndio, ndio,
Sasa alipokuja Mwalimu Nyerere ikapatikana nguvu mpya.
Fahamu eh?
Ndio, ndio.
Kupatikana nguvu mpya. Kuwa ni kiongozi aliongoza uhuru wa Tanganyika, hilo halina ugomvi na hakuna hata mtu mmoja anaweza kupinga.
Ndio.
Lakini mbona historia hii haisemwi yote? Maanake unapata picha kama alikuwa peke yake vile. Lakini safari na kwenda mkono wa kulia yuko Dossa Azizi.
Dossa Azizi.
Naam.
Naam.
Wenyewe wakimuita the bank. Unajua benki?
Ndio.
Benki wanakauka pesa.
Inatunza na kuhifadhi fedha.
Pembeni mkono wa kushoto yuko Titi binti Muhammad.
Ndio.
Sasa ukenda nyuma zaidi unalikuta baraza la wazee watano, Mwinjuma Mwenye Kambi, Sheikh Suleiman Takadiri, Sheikh Hassan bin Amir.
Naam. Naam.
Majina ni mengi. Mbona historia hii hawa watu hawatajwi? Manake hata leo ukienda kwenye ofisi ya tano pale,
Ndio.
Huwezi kukuta hata picha ya waasisi. Hakuna. Kama vile hawawataki. Na zamani manake mkutano wote wa tano, kwanza kabisa msemaji wa kwanza anayepanda kwenye jukwaa ni Sheikh Suleiman Takadiri. Lakini Sheikh Suleiman Takadiri kaondolewa kabisa kwenye historia ya tano, umsikii. Ukienda Bukoba huko unakuta kina Ali Migeyo. Watu wamefanya makubwa. Sasa ndio tatizo za historia za Afrika. Kwa wale waandishi wengi hupenda kujikomba kwa wale waliokuwa madarakani, hawapendi kusema ule ukweli. Naam, Sheikh Hassan.
Tuna swali, tuna msikilizaji. Halo, salamu alaikum. Naona.
Naam.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa nani na uko wapi?
Ninaitwa Yasin Muhammad bin Mbagala Kipande Maji.
Naam.
Mimi nataka kumuuliza, nataka kumfahamisha tu shehe ili au kumpa nasaha kuhusu wale viongozi ambao waligombania uhuru mpaka leo hii wamefichwa. Kwa hiyo afanye tu juhudi yake ili aweke wazi hao watu.
Ndio.
Hiyo tu.
Asante sana, tunashukuru. Sheikh Mohamed, umelisikia hilo?
Naam, anasema tuwaweke wazi.
Kufanya juhudi za kuwaweka wazi hawa ambao unaona wamefichwa.
Ndio kama hivi tunawazungumza hapa. Nadhani ndio katika juhudi zenyewe ndio kama hivyo tunawazungumza hapa.
Halo, salamu alaikum.
Salamu warahmatullah.
Unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa halo,
Halo, tunakusikia, endelea.
mimi naitwa Said, niko Magomeni.
Naam, Bwana Saidi, endelea. Unauliza, unatoa maoni yako tu.
Nilikuwa nauliza sasa kwamba katika hawa wapigania uhuru,
Endelea. Ndio.
hasa sio wapigania uhuru, tuseme kuna bwana mmoja juzi wakati bungeni kule, kuna msemaji mmoja alikuwa akizungumza katika watu waliotoa mchango mkubwa sana katika mapinduzi ya Zanzibar nadhani. Akasema baada tu ya mapinduzi kuna mambo makubwa katika miezi miwili yalitokea, kuna watu waliuliwa wakiwemo Kasim Hanga, Mdusi, nini, akiitwa Mdungi, kuna mtu Mdungi, akataja kama watu wanne watano hivi
Mdungi Usi.
Mdungiusi
waliuliwa, lakini hawataji popote katika historia ama walishiriki katika mapinduzi ama walishiriki katika muungano ama walishiriki katika kitu gani chochote. Sasa sijui kuna kitabu kimoja yule bwana alikuwa anatoa reference, nafikiri ni Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru.
cha Harith.
Sasa mimi nataka kuuliza kwamba hizi historia ambazo tunaelezwa zimetoka wapi? Ni tofauti na hizi ambazo tunafundishwa, tulikuwa tukifundishwa toka zamani mashuleni, wanazofundishwa watoto wetu. Hawa watu sisi mbona hatukuwasoma, Mohamed katika vitabu vyao vya historia ni tofauti na sisi tulizokuwa tunafundishwa mashuleni. Salamu alaikum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Mohamed, maelezo unayoyatoa tofauti na maelezo ambayo vijana wanafundishwa katika mashule kwa mujibu wa kauli yake huyo ndugu, na ametaja majina mawili haya ya viongozi ambao anasema waliuawa baada ya miezi miwili ya mapinduzi ya Zanzibar.
Naam, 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 naam.
Ili ungelizungumziaje?
Ni kweli kuwa historia ambayo inasomeshwa labda huko Zanzibar shule, na ambayo ndio historia ambayo imetamalaki, sio historia ya kweli. Make ya ile iliyosema sio, manake ni baadhi tu ya mambo wamechukua. Lakini kitabu cha Dr. Harith Ghassani amejitahidi sana, kwa sababu kitabu cha Dr. Harith Ghassani wanasema wale wenyewe ambao walishiriki katika mapinduzi. Kwa mfano Abudu Masai, Mzee Abudu Masai mahali popote atajwe, lakini mtizame kwenye kitabu uone mchango wake.
Ndio.
Victor Mkello popote katika historia ya mapinduzi hajatajwa, lakini umeona jeshi lake limefanya kazi gani Zanzibar. Na siku tulipokwenda kumwona Mkelo na Dr. Harith Ghassani, mimi nilikuwa mtafiti msaidizi kwenye kitabu cha katika ule utafiti wa Dr. Harith Ghassani, na mimi na mzee Mkwawa ndiyo tulimpeleka Harith Ghassani kwa Victor Mkello, lakini wakati huo Victor Mkello alikuwa mgonjwa. Ni kweli, manake dhahiri alikuwa kwenye kitanda akisubiri umauti umjie, na ilimchukua miaka 3 kukubali kueleza mchango wake katika mapinduzi ya Zanzibar.
Naam.
Na laiti kama singesema, mengi sana ingepita, watu wasingejua. Na nakumbuka katika moja ambalo alisema kuwa limemtia sana uchungu, ilikuwa ni kifo cha Hanga, kilimtia sana uchungu. Sasa huu ndio ukweli, lakini tufanye nini? Marehemu Profesa Harub Othman aliwahi kusema kuwa Zanzibar tutakuwa na jinamizi linatung'ang'ania, linaning'inia juu ya vichwa vyetu mpaka mambo haya tumesema, kama alivyofanya South Africa ile nini reconciliation nini unaita Hata Harith Ghassani nakumbuka mpaka chapter ambayo kazungumzia hili, chapter 19, sura 19 kitabu chake, kasema kama hatutasafiana nia watu wa Zanzibar tukaolezana ule ukweli, basi maisha sisi hili jinamizi litaning'inia kwenye vichwa vyetu. Sasa hawa wanaogopa kusema kwa sababu hawa watu walipotea, maana waliuliwa, na kuna mtu ambaye anapenda kila saa akumbushwe kifo cha ndugu yake. Sijui kama nimelijibu vizuri swali.
Natumai amelifahamu na tupokee simu nyingine. Hello, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Abdalla Selemani hapa kutoka Keko.
Kutoka Keko. Bwana Abdallah, uliza.
Naam. Mimi nilikuwa namwambia shekhe huyo kwamba anatupa historia ya ukweli kabisa, tunaifahamu, tunamshukuru sana. Sasa kuna uzushi mwingi sana umeenea ambao tunamezeshwa katika vichwa vyetu na tunameza kwelikweli, na tunafahamu katika ukweli wenyewe kama hivi, kumbe sio ukweli. Sasa anafanya juhudi gani huyo shekhe ili kututoa huko kuwepo katika historia ya ukweli? Labda bungeni kuna wawakilishi wa Kiislamu wamekwenda kule, labda historia hii wanaifahamu, labda hata kule wakaitoe, labda amewapa au wanaifahamu. Namuuliza huyo shekhe swali langu.
Asante sana.
Kuhusu historia ya uhuru wa Tanganyika na nafasi ya Waislamu, kitabu nimeandika na nimeandika makala nyingi, na nadhani huo mchango wangu kadri Mwenyezi Mungu alivyoniwezesha ndio huo, nimejitahidi, lakini sio mwisho.
Kuna watu wengi sana wamesahauliwa na hawajatajwa. Nitakupa mfano mmoja. Siku moja nimekutana na mzee mmoja, akanambia, Mohamed, nimefurahi sana tumekutana. Nataka nikupe kisa cha Rashidi Ali Meli. Sasa Rashidi Ali Meli mimi namjua katika utafiti, katika watu wale kama 20 waliohudhuria mkutano wa kwanza wa tano na Toglo Hall mwezi wa 8 ule mwaka wa 54, Rashid Ali Meli alikuwepo. Rashid Ali Meli wakati wa safari ya Mwalimu Nyerere kwenda Umoja wa Mataifa 55 ile, kulikuwa na tatizo la kupata pesa za kutosha. Rashid Ali Meli alikuwa akifanya kazi Municipal Council, Dar es Salaam Municipal Council, alikuwa mweka fedha. Rashid Ali Meli alikwenda kwenye sefu yake, akafungua sefu, akachukua pesa zote, akaenda kumpa Idi Faizi Mafongo. Idi Faizi Mafongo ndio alikuwa mweka hazina wa tano, vile vile ndio mweka hazina wa Aljamiatul Islamia.
Ndio.
Zile fedha zikatiwa katika mfuko wa kutunisha mfuko wa Mwalimu Nyerere kwenda Umoja wa Mataifa. Kwa ajabu sana, siku ya pili maauditor wamefika, wakaguzi wamefika ofisini kwake, wanafanya auditing. No. Ananiletea yule mzee, asema Rashid Ali Meli pale pale roho imemtoka juu, sasa ninafungwa. Hawa watu wakifika kwenye sefu tuoneshe pesa, mimi nimefungwa, nimeiba mimi. Akatoka pale akaenda kueleza viongozi watano akina marehemu Abu Sykes kwa bwana, leo imeanza audit ofisini kwangu, na kama mnavyojua mimi nimeleta pesa hapa tano, mtakapokuwa tayari mtanirejesha. Sasa wanasema yule bwana anasema ilikuwa zile pesa zipatikane siku hiyo hiyo na zirejeshwe. Anasema sisi tulifanya tawasul, tulimlilia Allah amnusuru ndugu yetu Rashid Ali Meli. Yule mzee ananiambia, anasema Sheikh Mohamed, amini usiamini, pesa zimepatikana na wazungu walipoenda kufungua sefu zile pesa zipo. Ikawa amepigwa butwa kubwa, kwa sababu wale walikuwa wameambiwa na mtu kuwa kuna pesa zimechukuliwa kupelekewa Nyerere safari ya Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Sasa wazee wao fikra yao ni kuwa zile pesa zimerudi, ndio zimerudi kwa amri ya Allah, lakini sio kuwa tu vup zimeletwa pale, hapana. Kwa sababu nilifanya utafiti mwingine, nilizungumza, kulikuwa na Wahindi ambao wakiunga mkono tano.
Ndio.
Nadhani wazee wetu katika viongozi wale walipita, waliwaendea wale kuambia, bwana, tuna shida, tukupe chini pesa, tutarudisha. Zile pesa zikaenda kuchukuliwa, akipewa Rashid Ali Meli, zikarudishwa kwenye sefu, na wale wakaguzi walipokuja siku ya pili asubuhi kufungua sefu, pesa ziko kamili. Kuna kisa kingine lakini tutakuwa tumetoka, kwa sababu inakuja tu, walijuaje Waingereza kama pesa zimetolewa kupelekwa Mwalimu Nyerere? Sasa kuna visa viwili hapo, kwa sababu hapo hapo huyu Idi Faizi Mafongo akatoka kwenda Tanga kuchukua pesa nyingine tena kuleta kwa ajili ya safari ya Nyerere, akakamatwa njiani. Baada ya miaka mingi sana, ambayo ili swali lilikuwa linaniuliza itakuwaje Waingereza siku zote wa special branch jambo limetokana na tano siri na wanajulikana wale inner circle wanajulikana, Abdu Ali Dosa Rupia Nyerere, hawa watu huwezi kuwa na wasiwasi nao.
Ndio.
Siku moja mzee wangu mmoja nimekwenda kuminterview kipindi cha television, akanambia unamjua fulani? Kama naam, babangu yule. Akasema yule ndio alikuwa akitoa taarifa kuwapa Waingereza.
Taarifa.
Mimi nilikuwa special branch, mimi watu wote wakinijua special branch.
Mimi sikumjua yule kama tunaye vile vile mpaka siku tulipoalikwa chakula cha usiku kwa Governor Twining kupeleka taarifa, na yeye akaja, ndo nikajua la, kumbe huyu mwenzangu, ndo nikakipata kisa hiki. Inshallah siku nyingine tutakieleza na jina nitalitaja kwa sababu kisha kufa miaka mingi sasa huyu bwana.
Asante sana Sheikh Mohamed, naona wakati ndio unatuacha mkono, lakini tusikilize simu hii hapa ya mwisho. Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba kwanza punguza sauti ya redio yako.
Halo.
Halo, nani na uko wapi?
Naitwa Bwana Mohamed Magomeni.
Ndiye Bwana Mohamed wa Magomeni.
Mimi nampongeza Sheikh MohamedSaid, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu.
Amin.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mpenzi msikilizaji, nani?
Naitwa Mohamed Ali,
Bwana Mohamed Ali uko wapi?
niko Mburahati.
Bwana Mohamed Ali wa Mburahati, tunakusikiliza.
Mimi kwanza nakupongeza mwandaaji wa kipindi hiki pamoja na Sheikh Muhammad, lakini kwanza nataka nisaidiwe swali kwanza. Swali langu ni kwamba huyu mzee Nyerere anasemekana kwamba yeye ni mtu wa Butiama na fani yake ilikuwa ni ualimu. Nataka kujua alitoka Butiama kuja hapa Dar es Salaam kama mtu aliokuja kufundisha au alikuja Dar es Salaam kama mwanasiasa? Hilo swali la kwanza. Swali la pili si swali, isipokuwa ni maelezo ambayo mimi niliyapata kwa babu mmoja mwaka na 84 wakati namuuliza juu ya masuala ya harakati ya uhuru na historia ya wazee wao, hasa kwa nini inatatanisha tatanisha na bwana anatajwa sana. Mzee yule aliniambia haya yote ni babaisha baisha, lakini ukweli ni huu hapa. Kwanza, harakati za kudai uhuru zilikuwa ni za Waislamu pekee. Lengo lilikuwa ni kumwondosha Mwingereza, kwa sababu haki tulikuwa sisi hatuzipati zaidi ya kupata Ukristo. Tukaanzisha chama, alidai kwamba chama cha mwanzo kiliitwa Amrut, baadaye wakabadilisha wakaitwa Anur, kisha wakakibadili wakaita Taa. Na 54 Nyerere alipokuja hapa kwa ajili ya kufundisha huko Kisarawe, aliingizwa kwenye kikao chao na hawa kina Rupia, mmojawapo ambaye huyo Rupia peke yake ndio alikuwa Mkristo pekee aliokuwa anajishughulisha na masuala haya ya harakati ya kisiasa. Ndipo alipoulizwa kwamba wewe unasemaje juu ya hii taa, akasema hapana, si mbaya, isipokuwa mimi kwa mtizamo wangu, kwa kuwa Kenya chama chao kinaitwa KANU, basi na sisi hiyo tuongeze hapa katika A tuweke N na U, badala ya taa tuite moja kwa moja tano. Hakuna zaidi ya hapo. Lakini yule babu alieleza kwamba huyu aliingizwa katika harakati ambazo tayari sisi wenyewe tulikuwa tunashughulika nazo, na akataja majina ya watu mbalimbali, mengine nayo aliokuwa wanatumwa kwenda katika ofisi za hawa magavana wa Kiingereza kwa ajili ya kuwataka wakubali kuondoka. Sasa tunacho au nachouliza mimi au nachotaka kujua zaidi na zaidi kwamba kila kukicha watu huwa hatuelezwi ukweli, hata kama atakayeeleza habari hizo atakuwa ni Muislamu mwenzetu, lakini bado Wa taifa hili moja kwa moja kwamba yeye ndio chimbuchimbu ya sababu za kuwa na harakati za kutafuta uhuru katika nchi hii. Ndipo nilikuwa nataka kujua kwamba huyu bwana mtu wa Butiama alifika hapa kama mgeni, kawakuta wenyeji. Ni kweli mgeni anaweza kufika hapa akaanza kuwaamuru wenyeji kwamba tufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki? Hii Sheikh Mohamed naomba aliweke wazi kwanza vizuri, alafu aliangalie na hayo ambayo nilikuwa nimeongea na huyo babu yalikuwa yana ukweli au aliniongopea.
Asante sana mpenzi msikilizaji, umefahamika. Sheikh Mohamed, wa wakati wetu umetuacha mkono na ungeomba tungemaliza kwa muhtasari sana.
Hilo swali lake linataka kipindi maalumu. Inshallah tutafuta siku nitampa historia ya tano.
Kwa hiyo tutayarishe kipindi kingine, historia ya tano.
Inshallah nitaeleza historia ya tano.
Nafikiri msikilizaji amelisikia hilo, na hivi sasa naona bado simu zinamiminika kiasi ambacho siwezi nikawakatalia wasikilizaji, lakini tusikilize simu hii ya mwisho. Na msikilizaji,
Halo.
halo, ongeza sauti yako.
Nashukuru sana, mimi napiga simu kutoka Mbagala hapa Komboi.
Unaitwa nani?
Naitwa Othman bin Masud.
Naam,
Mimi nitaka kumuuliza hapo msemaji wetu hapo.
naomba ongeza sauti yako tukusikie vizuri.
Mimi naomba kuuliza swali kuhusu mapinduzi ya Zanzibar kwa ufupi kidogo.
Asante,
Ya kwamba na unanisikia?
tunakusikia.
Hivi haya mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika Zanzibar mwaka 63 yalikuwa kumuondoa sultani au kuondoa ule utawala uliokuwepo ambao ni wa Wazanzibari wenyewe waliochagua kwenye uchaguzi?
Asante. Sheikh Mohamed anauliza mapinduzi ya mwaka 1964 mwezi Januari Zanzibar yalikuwa ni mapinduzi ya kuwaondoa usultani au wale Wazanzibari walikuwa wamepata uhuru mwezi wa Disemba siku 20 na kabla ya mapinduzi?
Naam. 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 Ili swali atalijibu Dr. Harith Ghassani kwenye kitabu chake, anasema yale mapinduzi yalikuja kuwapindua wale ambao hawakuipigia kura ASP, wakaipigia kura ZNP pamoja na ZPPP.
Ndio.
Yeye mwenyewe alisema kwa ufupi, na mimi kwa ufupi ndio namueleza hivyo.
Asante sana Sheikh Mohamed, na tungeomba radhi wasikilizaji wote ambao wanaendelea kutupigia simu hivi sasa. Tunahisi kwamba wakati, pamoja na kwamba tumeongeza robo saa zaidi kwa kipindi hiki cha leo kwa kuzidi kupokea simu. Niwaahidi tena tu kwamba tutakuwa na kipindi kingine maalum kama alichoahidi mzungumzaji wetu Sheikh Mohamed cha Jukwaa, ambayo itakuwa ni historia ya tano. Niwashukuru sana wenzangu huko Iringa. Tunakushukuruni kwa kuwa nasi pamoja na wasikilizaji wote kwa ujumla. Leo hii nilikuwa na Sheikh MohamedSaid, mwanahistoria, ambaye tangu jana tumekuwa tukizungumzia sehemu ya kwanza ya Waislamu na miaka 50 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, leo ikiwa ni sehemu ya pili. Nimshukuru sana mwenzangu Hamis bin Nasr, nilikuwa naye hapa akinisaidia kwenye mitambo. Ni Hassan.